Karibu Tuzo Online.
Simba ilimtambulisha Pablo Franco kuwa kocha wake mkuu mpya akirithi mikoba ya Didier Gomes ambaye waliachana na timu hiyo baada ya makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba. Franco, raia wa Hispania, amejiunga na Simba akitokea Al Qadisiyah ya Kuwait na amewasili rasmi nchini tayari kuanza kazi ya kuinoa Simba ambayo inakabiliwa na mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam pamoja na Kombe la Shirikisho Afrika. Ni kocha mwenye wasifu ulioshiba kutokana na elimu yake alionayo ya taaluma ya ukocha, lakini pia idadi na aina ya timu ambazo amewahi kufundisha huko nyuma kabla ya kujiunga na Simba. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 41 amewahi kufanya kazi katika timu kubwa duniani ya Real Madrid akiwa msaidizi, lakini pia amewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya Getafe inayoshiriki ligi kuu ya Hispania. Mbali ya timu hizo, kocha huyo pia amewahi kuzinoa timu za BG Enterprises, lakini Sabutalo, CD Puertolano, CD Iglesias, CF Fuenlabrada, CD Santa Junior na Korea CF. Ni kocha mwenye leseni ya juu ya ukocha inayotolewa na Umoja wa Vyama vya Mpira wa Miguu Ulaya, yani UEFA Pro, na ana uzoefu wa kufundisha mpira wa miguu kwa muda wa miaka 13 sasa. Hata hivyo, hii ni mara ya kwanza kwa Franco kufundisha mpira wa miguu barani Afrika, kwani kabla ya hapo alifundisha barani Ulaya na Asia tu, hivyo kiuhalisia hana uzoefu na soka na mazingira ya Afrika. Ujio wa Franco ndani ya kikosi cha Simba unaonekana kuwagawa wadau wa mpira wa miguu nchini, ambao kuna wanaoamini na kuisifu Simba kwa kumchukua kocha mwenye wasifu na hadhi kubwa kama Franco, akiamini ataifanya ipige hatua kubwa katika mashindano ambayo inashiriki. Wanamtazama Franco kama mtaalamu aliyebobea na mwenye sifa stahiki za kuifanya timu yao kuwa tishio siku za usoni, hasa ikichangizwa na uzoefu wake wa kufundisha timu zenye majina makubwa duniani. Kwa upande mwingine, wapo ambao wanaona kwamba Simba imekosea kumpa kazi kocha huyo na huenda ikafanya vibaya kwa sababu hana uzoefu wa kutosha wa soka na mazingira ya Tanzania na Afrika kiujumla, na baadhi wamekuwa wakihusisha kile kilichotokea kwa Mhispania aliyewahi kuwa kocha wa Azam FC Zeben Hernandez ambaye hakudumu hata mwaka ndani ya timu hiyo kuwa ndicho kitakachomtokea Franco ndani ya Simba. Hata hivyo, bila shaka sasa ni mapema sana kuamini moja kwa moja kuwa Franco atafanikiwa ndani ya Simba au kuhisi kuwa atafeli kama zilivyotokea kwa mwenzake Zeben Hernandez katika kikosi cha Azam. Suala la kutokuwa na uzoefu wa soka la Afrika na mazingira yake au mafanikio na wasifu mkubwa alionao halitoshi kutumika kutoa mjumuisho kwamba Simba itanufaika na haitonufaika ikiwa chini ya kocha huyo. Kinachopaswa kutumika kumhukumu Franco ndani ya Simba ni kile ambacho timu hiyo itakivunda ndani ya uongozi wake, lakini kinachoendelea kwa sasa ni kama upigaji wa ramli tu na unajimu wa nyota. Iko mifano mingi ya makocha ambao walienda kuzifundisha timu pasipokuwa na uzoefu na soka la nchi au mazingira ya bara la Afrika na wakafanikiwa, lakini pia wapo makocha ambao walishindwa kufanya vizuri. Mfano wa makocha ambao waliwahi kuja Afrika wakiwa hawafahamu lolote kuhusu mazingira ya Afrika na hawana uzoefu na soka la huku na wakafanikiwa kufanya vyema ni Manuel Jose de Jesus Silva aliyewahi kuinoa Al Ahly hapo nyuma, lakini kocha huyo alikuja Afrika akitokea Ureno na alifanikiwa kushinda mataji 20 akiwa na timu hiyo ya Misri, ikiwemo taji la ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia mfano walioshindwa kufanikiwa ni huyo Zeben wa Azam na wapo wengine wa aina yake. Haya ameandika Charles Abel kutoka gazeti la Mwanaspoti. Unaweza kulichukua na kutazama makala zake nyingi ambazo huwa anaandika hapo. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia wewe mategemeo yako ni yapi kwa kocha huyu wa klabu ya Simba? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.